Imekamilika. Ni kweli ama si kweli? Hapa nikarudi tena nikawaambia tutajenga barabara Turbo kwenda mpaka Soi kupitia Seregea. Kontrakta yuko pale, tutajenga, tutaweka lami. Nimerudi tena nikawaambia tutajenga barabara kutoka Ikoli kuja Kimang'eti kuja mpaka Malava na baadaye tutaipitisha mpaka ifike Samisi, alafu tutaiunganisha pamoja na Navakholo. Nyinyi mnanielewa? Lakini najua bado nuko na deni yenu ya barabara. Hii barabara ya kutoka Matete pale ikuje ipitie hapa Nambirima, iende baadaye iungane mpaka hapa Navakholo. Hiyo barabara ni deni yetu, na tutajenga na tutawawekea lami. Nyinyi mnanielewa ndugu zangu? Na bado tuko na barabara kilomita 100 mpya ya lami ya watu wa hapa. Nataka niwaambie ndugu zetu watu wa Kakamega, wakati tunajenga Kenya lazima tujenge hii county. Hapa hapa Kakamega 2013 watu walikuwa na stima walikuwa watu 23,000, lakini leo tumefikisha watu 125,000 tumewaunganishia stima. Ile mimi nataka niwaambie watu wa Nambirima hapa, hiyo kazi ya kuunganisha stima haiwezi kusimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila. Tunaelewana? Hapa hapa kwenu tulikubaliana wakati tunapanga mambo ya elimu ya watoto wetu, pia Lugari na hapa Kakamega panga masomo ya watoto wetu. Hapa kwenu tumejenga technical training colleges mpya sita. Tunaelewana? Ya hapa Webuye, nini sio Webuye West but hapa Mumias inaitwa Mumias East imekamilika. Mumias tumekamilisha, ya Navakholo tumekamilisha. Hii yenu hapa, mimi nataka niwaambie tutabadilisha sura ya Training College. Si mimi nilipa, si nilipa hii mahali imejengwa. Nilikuwa mimi nielewa kutaka watu wa Kakamega ati waende Eldoret ama waende Kisumu kutafuta mambo ya referral hospital ijengwe hapa Kakamega County. Nyinyi mnanielewa jameni? Na sio kusema ya kwamba msitembee Eldoret. Karibuni Eldoret. Kama uko na girlfriend, karibuni Eldoret, hakuna problem namna hiyo. Sijui kama tunaelewana. Na ndio mimi nimekuja hapa leo, sawa sawa, watu wa Kakamega. Si mnajua tuko na nafasi ya serikali mwaka huu? Mko na hiyo habari? Si mnajua ni mwezi wa 8? Si mnajua ni tarehe 9? Si mnajua ni mwaka huu? Nyinyi mko tayari ama hamko tayari? Watu wa jirani zangu mko tayari ama hamko tayari? Sasa mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Mnajua hii Kenya iko na watu wenye kiburi na madharau wengi. Ati mnaambiwa, ati tunaambiwa saa hizi, ati juzi kuna mabwenyenye watu 50 ati wameketi kwa hoteli ya Safari Park, ati kwa sababu wako na pesa ati watatuamulia nani atakuwa kiongozi wa Kenya. Wameenda wakaketi Safari Park, ati wataamua nani atakuwa kiongozi. Mimi nataka niulize Milima, kuna watu mlituma Safari Park ati waende wafanye interview nani atakuwa rais wa Kenya? Kuna watu mliwatuma huko Safari Park?
Wale wako Safari Park ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Amua. Ama ni wale wako Safari Park ndio wataamua? Nyinyi ndio mtaamua. Sasa nyinyi watu wa kiburi na madharau, ati wanataka kwenda kuketi chini watu 50 kwa sababu wako na ati wakie kiongozi wa Kenya. Madharau kama hiyo na kiburi kama hiyo tutakubali kwa hii Kenya? Mtakubali? Mimi nauliza nyinyi, si tukikubali watuchagulie rais kwa sababu wako na pesa na hiyo madharau yote na kiburi, si mwisho watakuja hapa Nambirima wawaambie maana leteni bibi zenu tuwazalie watoto. Mambo ya kiburi kama hiyo na madharau lazima tukomeshe mwaka huu. Ama tunasema madharau na kiburi itaisha mwaka huu. Tunataka kuwaambia hawa, hata kama uko na mabilioni kwa akaunti yako, kura yako ni moja, kama ya mama mboga hapa Nambirima, kura yake ni moja. Ama namna gani? Nyinyi mnanielewa jameni, watu wa Nambirima? Ndio mimi ninasema hawa watu wameenda ati wamepanga ati watatuchagulia mtu wao, kibaraka wao ambaye atakuja kusimamia mali yao na kusimamia maslahi yao, ati alafu watuletee sisi ati sisi tumchague. Mimi nataka niwaulize, sisi hatuwezi kuchagua kibaraka ya mtu yoyote. Sisi tutachagua rais ambaye atasimamia haki na maslahi ya kila Mkenya. Hatuwezi kuchagua mtu ambaye anasimamia maslahi ya watu wachache kule Nairobi. Ama mnasemaje watu wa Kakamega? Ama mnasemaje? Mlisikia hata wengine walikuja hapa ati wanakuja kutuambia ati mtu mmoja kwa sababu amevaa nyororo kwa shingo ati ataamua nani atakuwa gavana, nani atakuwa mjumbe, nani atakuwa senator, nani atakuwa MCA. Kiburi ya aina hiyo na madharau namna hiyo mwaka hii itakoma. Ama namna gani jameni? Si hiyo kiburi na madharau tutakomesha mwaka huu, na watajua hawajui. Sijui kama tunaelewana. Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia ndugu zetu watu wa Lugari na watu wa Kakamega, mimi nimekuja hapa mbele yenu niwaambie, kwa sababu ya hii madharau mingi na kiburi mingi, watu wanafikiria ya kwamba wanaweza kutuamulia maneno. Ati sasa wamemwambia huyo mtu kibaraka wao ati akuja abadilishe katiba, atengeneze rais mfalme ambaye ana control bunge, ana control judiciary kutumia ombudsman, ana control bunge ati kutumia appointments ya ministers, ati ana control pia executive. Nyinyi mnataka rais mfalme ama rais mfanyikazi? Mnataka mfanyikazi ama mfalme? Tuko na haja ya mtu tunaabudu binadamu? Ati kazi yetu ni kumpigia makofi na kumuimbia na kumpigia ati magoti? Hiyo watu wakwende kabisa na hiyo mambo yao. Sijui kama tunaelewana my friends. Tunaelewana watu wa Nambirima? Mimi nataka niwaambie hawa majamaa, hatuwezi kukubali rais kibaraka wenu. Hatuwezi kukubali watu wachache ati kwa sababu wako na pesa watuamulie nani atakuwa kiongozi wa Kenya. Hatuwezi kukubali eti Kenya hii itaongozwa kwa sababu mtu wako na pesa kwa mfuko yake. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Kakamega. Mimi nimewaambia kabla hamujabadilisha katiba ati muongeze vyeo, mamlaka ya viongozi. Kwanza tunataka tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana. Tubadilishe uchumi, tupange biashara ya hawa kina mama. Tubadilishe uchumi, tupange kilimo ya hawa wazee. Ama namna gani watu wa Lugari? Tunakubaliana? Ndio mimi nasimama hapa kuambia mwaka ujao, mwaka huu tukimaliza uchaguzi, ajenda yetu ya kwanza tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition na manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza.
Hiyo ndio priority yetu number one. Priority yao ati ni kubadilisha katiba, watengeneze rais bepari, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka ya viongozi. Priority yetu ni kupanga ajira ya hawa vijana wetu, number one. Priority number two, tunapanga biashara ya kila mtu. Tumesema kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kupanga ili biashara yako iwe biashara kubwa kesho. Nyinyi mnanielewa? 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na wafanyabiashara wa chini hawa. Wana small medium enterprise. Micro ni huyu mama mboga na huyu bodaboda. Hiyo ingine ni Kiingereza mingi ya bure, lakini biashara ndio hiyo. Nyinyi mnanielewa? Hawa ndio mimi ninasema, hawa wananchi wa chini hawana mahali ya kukopa pesa. Kama hawapigwi na jua, wanaumizwa na mvua. Kama sio mvua, ni askari wanawahangaisha. Kama sio askari, ni Shylock anawaandama. Kama sio Shylock, wamekopa pesa kwa Fuliza, wameingizwa huko ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi ninasema, na unajua, nilisikia Bwana Kitendawili hapa akilalamika ati, oh, William Ruto sijui pesa amepatia kina mama milioni 1, sijui amepatia bodaboda milioni 2. Sasa awache kulalamika milioni 1, milioni 2. Hii mwaka tutaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo. Nyinyi mnanielewa? Wawache kulalamikia milioni 1, milioni 2. Hawa watu wametuzoea, na sio ya kwamba hawana pesa. Si wao ndio wako na kampuni hapa ya kuuza pombe? Hii pombe imemaliza watu dunia hii, si ndio wao wanauza? Si wako na kampuni ya kuuza gas? Si wako na kampuni ya kuuza mafuta? Kazi yao ni kwenda kujenga nyumba Dubai, kujenga nyumba London, kujenga nyumba South Africa. Alafu wanakuja hapa wanataka tukae kwa umaskini. Mimi ninataka niwaambie hawa wangwana, hakuna mtu nimeappoint awe mhasibu ya William Ruto. Kwani kuna mtu nimeappoint akuwe auditor ya kuaudit ile pesa mimi niko naye? Mimi nataka niwaambie hawa wangwana, mumetuzoea vibaya. Tulipigia kura baba zenu, tukawapigia magoti. Ndio hawa nyinyi tunawapigia kura, mnataka tuwapigie magoti, alafu mnataka kutupangia ati tupige kura na magoti watoto yenu. Mutajua hamujui. Hii mwaka hii ndio tutakomesha hiyo madharau yenu na tutakomesha hiyo kiburi yenu. Kenya hii si yenu bwana, Kenya hii ni yetu sisi wote. Ala, ama namna gani? Tunaelewana watu wa Kakamega? Mi nauliza nyinyi, si nilisaidia huyu bwana Kitendawili? Si nilisupport yeye mpaka akakuwa prime minister? Si alikuwa anasema mimi ni mtu mzuri? Si nimesaidia Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Si alikuwa anasema mimi ni mtu mzuri? Saa hii nimesema wacha nisaidie hawa wa chini, wanaanza kuniita majina. Ah, wacha watu wawache hiyo mchezo. Hapana, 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 no, hapana. Sijui kama mnanielewa. Ndio mimi nawaambia ati sasa ule mtu kibaraka wao wamemwambia mambo mbili. Ati kwanza abadilishe katiba, atutengenezee rais bepari. Ati jambo la pili atafute handouts ili akuje amanage hawa vijana wasipige kelele. Mimi nataka niwaambie, hatuwezi kukubali katiba ibadilishwe ati tutengenezewe rais bepari. Hawa vijana sio wa kupatiwa handouts, hawa vijana ni wa kupangiwa ajira. Na ndio mimi nasema tunapanga ajira bilioni 100 tunaweka kwa housing, agro processing, value addition, manufacturing, tupange ajira ya hawa vijana. Tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo hawa, na tunapanga mambo ya kilimo. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, nilikuwa nimepunguza gharama ya mbolea kutoka 6,000 mpaka 2,100. Lakini handshake, leo mbolea hadi 500,000.
Mimi nawaambia baada ya hii uchaguzi tunateremusha bei ya mbolea mpaka shilingi 2,000. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Ndio mnaona hawa wanaume wengi wamekasirika na mimi, ati wanataka kuendelea kutupanga, ati uchumi iwe ni ile inaitwa trickle down. Watu wachache wanafaidika kule juu, hawa wengi wanahangaika hapa chini. Mimi nimewaambia hii mwaka tutabadilisha mfumo wa uchumi. Haiwezi kuendelea kuwa ya juu inafaidi watu wachache, inafaidi mabwenyenye wachache, mpaka wanakuwa na kiburi na madharau, wanataka hata kutuamulia nani kiongozi wetu. Safari hii tunabadilisha mfumo wa uchumi, tunaanza na hapa chini. Ama mnasemaje watu wa hapa? Nyinyi mnataka ati tuendelee kungojea ile ya juu? Ati pengine itatufikia mwaka moja, tumengojea miaka 50 haijafika. Si hii kitu tubadilishe, si tupindue, tuanze na huku chini, tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, na tupange biashara yenu kwanza hapa chini, na tupange kilimo kwanza hapa chini, tuondoe njaa. Mnasema tuendelee kungojea ya juu ama tupande hapa chini? Tuanzie hapa chini, hapa bottom, ndio tuende up, bottom alafu up, bottom up. Wapi watu ya bottom up hapa? Nione watu ya bottom up, bottom up. Sasa mimi nataka munisaidie. Mimi niko na maswali tatu peke yake. Mtanisaidia kujibu maswali tatu tu peke yake. Sasa mimi nauliza nyinyi, mnasema ati tukubaliane na kitendawili ati tubadilishe katiba kwanza, tuongeze vyeo, mamlaka ya viongozi, ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange kilimo kwanza, na tupange biashara yenu kwanza. Mnasema tubadilishe uchumi? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Jambo la pili, tumekuwa tukipanga uchumi kutoka juu, ati nyinyi mngojee hapa chini, pengine itawafikia. Tumekubaliana tunapindua safari hii, tunaanza na huku chini ndio twende juu, bottom, alafu twende up. Watu wa bottom up, hebu nione watu wa bottom up hapa tena. Swali ya mwisho, swali ya mwisho. Mimi niko na swali moja tu ya mwisho. Si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapa, ule mtu ya kitendawili na ule mwingine watermelon wa katikati na ama si mimi nashindana na wao? Si kitendawili alikuwa prime minister, si huyo wa katikati alikuwa vice president, si mimi ni deputy president, ama namna gani? Si kila mmoja wetu amepata nafasi ya uongozi? Na si mnajua hii mashindano si ya urembo, si ni mashindano ya kazi. Hapa Kakamega County, mimi nataka niwaulize, mimi nikiwa deputy president, si nimeanza nikapanga barabara ya kutoka kule Sabatia imekuja mpaka Ikolomani, si ya kutoka Sabatia imeenda Musanda, imeenda Sigomere mpaka Ugunja, si hii ya kutoka pale Kakamega imekuja Navakholo inaenda Musikoma, si hii ya kutoka Tarbo hapa ndio ile inaelekea Soi, si ile ya Ikoli imeanza inakuja hapa Malava, si stima tumeongeza from 23,000 imefika 125,000, si college tumetenga tano mpya ya TTI hapa Kakamega. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya hao watu wengine mimi nashindana na wao hapa Kakamega iko wapi? Kuna kazi yoyote wamefanya hapa? Mumeona barabara yote Bwana Kitendawili amepanga ikajengwa hapa? Kuna college yote ya watoto wenu imejengwa hapa? Ule wa katikati amepanga mambo ya stima imefanyika hapa Kakamega? Kuna kazi yote wamefanya? Hata kuja kanisa peke yake, ile matoleo ya kanisa wanalalamika usiku na mchana. Hata sadaka peke yake, sadaka ya kanisa wako na shida naye. Sasa mimi nauliza nyinyi, mtapatia mtu mwenye kazi yake inaonekana ama mtapatia mtu ya kitendawili na ria?
Si ile mtu kazi yake inaonekana ama namna gani? Watu wa Kakamega, kura hapa ni ya kitendawili ama ni ya hasla? Kura ni ya kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla. Sasa mimi nataka niwaambie hawa wanaume tumewashinda na upande zote. Tumepanga mpango wa bottom up, hawana mpango yoyote. Tumepanga sera ya kuunganisha Wakenya, hawana sera yoyote. Tumepanga chama ya kitaifa inaitwa UDA, yao inaitwa Kuzimia. Tumepanga mambo ya kuunganisha Wakenya, hawana mpango. Tuko na candidate, wao hawana candidate. Ati sasa ile imebaki kwao ni propaganda. Walianza kwanza wakasema, oh, unajua huyu William Ruto hawezi kufika kwa debe. Si huyu mtu ya nyororo alikuwa anasema hivyo? William Ruto hawezi kufika kwa debe. Haya, kidogo wakapindua, wakasema atafika kwa debe, lakini akishinda hawezi kutangazwa na deep state, sijui na system, ati wataibia yeye kura. Mimi nataka niangalie nyinyi, mniangalie vizuri nyinyi watu wa Nambirima. Nyinyi mkiniona mimi ni mtu naweza kunyang'anywa kura kweli? Nyinyi mkiniona ati mimi ninyang'anywe kura? Ah, hiyo ni ndoto bwana. Sasa niwaulize, mi nataka mjue, mimi nikisimama hapa, mimi ndio Deputy President wa Republic of Kenya. Kama kuna deep state mimi najua, kama kuna system mimi najua. Si tulishindana na hawa watu wa handshake? Tulishindana kule Msambweni, si tuliwashinda? Si tulishindana kule Juja, si tuliwashinda? Si tulishindana Kiambaa, si tuliwashinda? Hii tarehe 9 mwezi wa 8 tutawashinda asubuhi na mapema. Na sikizeni, hakuna kitu watafanya. Nyinyi mnanisikia? They will do nothing. Hakuna kitu watafanya. Hawa ni watu bure, watu ya propaganda tu bure. They will do nothing, kwa sababu wenye kuamua ni nyinyi wananchi. Hiyo kitu mnaambiwa deep state, sijui system, sijui nini, hiyo ni upuzi. Nyinyi mnanielewa? Tumekubaliana nyinyi watu wa hapa Nambirima, tumekubaliana. So mimi nawaomba kwa unyenyekevu, tuko na nafasi ya kipekee ya kutengeneza serikali inayoelewa lugha ya mwananchi hapa mdogo, lugha ya mama mboga na bodaboda. Hiyo ndio serikali tunataka kuunda tarehe 9 mwezi wa 8. Nyinyi watu wa hapa Kakamega, jameni, muko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Muko tayari tuunde serikali? Unda hiyo serikali. Si mnajua mimi ni mtu ya hapa. Mkifika Turbo mnapiga kona kilomita 2. Sasa nyinyi majirani zangu, nyinyi kweli, nyinyi mkiniwachilia, si mimi nitawastaki kwa Mungu kweli? Nitawaambia wale majirani, ulisema penda jirani yako, hawa majirani yangu wamenifanyia mambo mbaya. Tutatembea pamoja jameni? Si mnaona mimi ni mtu ya bidii ama namna gani? Nimemenyana na hii wanaume wamenipangia, lakini mimi nimewapangia mbaya sana, hawawezi kutoboa. Tumekubaliana Kakamega? Waulile, tumekubaliana. Hebu nione wala wanasema tumekubaliana. Jameni, tumekubaliana. So tutapiga na unajua sasa wanataka kutupanga ati chama ya kabila hii, chama ya kona hiyo, chama ya kijiji ile, kwa sababu hawana mpango ingine. Mimi nataka nyinyi mtakubali tupangwe kwa chama ya kabila? Mtakubali tupangwe kwa chama ya kijiji? Wale wanataka kutupanga kwa mambo ya vyama ya kikabila mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambia hatupangwingwi?
Ati mumewaambiaje? Ati mumewaambiaje? Asanteni sana. Orio muno. Nyasaye amulinde. Hapa niko na viongozi wenzangu, niko hapa na bullfighter anaitwa Boni Khalwale.
Wetu watakupigia kura. Wamekubali siasa ya ukabila. Ukabila ni kutafuta bibi na kura ni kutafuta kiongozi, na president wetu ni William Samoei Ruto. Mheshimiwa Deputy President, pesa yangu kama gavana wa Kakamega utaniongeza ingine, nitatengeneza barabara kutoka Mbande nikuje Ndambirama niende mpaka kule Samiti, ile yenye inaendelea mpaka huko mwisho. Vijana we, tunaenda Bushiri. Kwa hivyo haraka haraka, Mheshimiwa Mkabane.
Mimi naitwa Penina Mkabane. Mimi ni mama mtoto kutoka kule Lurambi. Ninashukuru our fifth president of the Republic of Kenya kwa kunikaribisha katika chama cha UDA. Nimewahudumia kama waziri wa kaunti kwa miaka 8 na sasa kuwapatia mamlaka niwahudumie kama women representative Kakamega County. Wageni wakishaenda, nitarudi hapa niwaelezee ile maendeleo nitawafanyia nikiwa women rep Kakamega County. Asanteni sana, Mungu awabariki.